Habari za muda huu ndugu Pioneer, na tumai nyote wazima wa afya. Leo nimerudi tena kwenu, nataka kutoa ufafanuzi mdogo kuhusiana na maswali ambayo Pioneer wengi sana wanapenda kuuliza. Sana sana wanapokuja inbox wanapenda kuuliza hayo maswali, au kwenye magroup wanapenda kuuliza hayo maswali. Swali la kwanza ambalo Pioneer wanapenda kuuliza sana ni kwamba Pioneer atakufuata na kukuuliza kwamba mimi tayari nimeshatimiza siku 30 toka nianze kuchimba Pi, lakini hadi leo sijapata mwaliko wa KYC. Lakini pia vile vile swali jingine ni kwamba Pioneer atakuuliza kwamba mimi tayari nimeshakamilisha kila kitu kwenye mainnet checklist na nina muda na KYC nimeshafanya, lakini bado sijapata migration. Lakini pia vile vile swali jingine ambalo kwamba Pioneer wanapenda kuuliza sana wanapokuja inbox, Open Mainnet ni lini? Kwa nini Pi Core team walituambia kwamba wanategemea kufungua Open Mainnet mwisho wa mwaka huu, halafu wamesogeza siku mbele, na saa hizi wanatuambia kwamba Open Mainnet itakuwa ni robo ya mwaka wa 2025. Je, hii itakuwaje? Ni kweli robo ya kwanza 2025 Open Mainnet itatoka? Haya ni maswali ambayo Pioneer wengi sana wanapenda kuyauliza. Sasa leo nataka nijibu kuhusiana na maswali haya ili kila pioneer aweze kuelewa na aweze kujua nini ambacho kwamba kipo dhidi ya haya au dhidi ya hivi vitu. Tukianza na upande wa KYC, Pi Core team walitoa maelezo wazi kwamba ili pioneer aweze kuwa na kigezo au sifa kupata KYC ni lazima awe tayari ametimiza siku 30. Yaani toka kujiunga na kufanya ule mchakato wa mining, basi wewe uwe tayari umeshatimiza siku 30. Pale wewe unakuwa umeshakuwa na sifa ya kuweza kupewa mwaliko wa KYC. Lakini sio kwamba tayari manake kwamba wewe umeshapewa mwaliko wa KYC. Tunatakiwa tufahamiane hapa. Manake tayari umeshatimiza sifa ya wewe kupewa mwaliko wa KYC, lakini sio kwamba tayari umeshapata mwaliko wa KYC. Kumbukeni kuna watu wana miaka 2 hawana KYC kwenye akaunti zao. Kumbukeni kuna watu wana miaka 3 hawana migration kwenye akaunti zao. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tufahamu kwamba swala la KYC ni swala la nasibu, ni la kubahatisha. Mfumo wenyewe ndio ambao kwamba una select nani apate, nani kwa wakati huu asipate, na kuna sababu ambazo zinasababisha kwamba kutokea hizi delay za KYC. Hilo ni swali namba moja ambalo kwamba pioneer wengi sana wanapenda kuuliza. Kwa kila pioneer anatakiwa ajue, kama alikuwa hajui, kutimiza siku 30 toka uanze kuchimba Pi sio sababu ya kwamba wewe tayari manake umeshapewa mwaliko, umeshatimiza tu sifa za kupewa mwaliko. Kwa hiyo usubiri muda wowote kuanzia hapo mwaliko utakuja, na endapo ukiwa umekamilisha zile taarifa zako zote, kufanya verification na mambo mengine. Swali jingine ni kwamba pioneer wengi sana wanapenda kuuliza kwamba mimi migration mpaka leo sijafanyiwa, nimeshatimiza sijui kila kitu nimeshafanya, nina mwaka, nina miezi 3 lakini sijapata migration. Hili swali linapenda kuulizwa sana na pioneer wengi sana, na wengi wana complain hapa kwamba Pi Core team hawatendi haki, Pi Core team wanafanya ubaguzi, wengi sana. Sasa nataka nitoe ufafanuzi hapa kwa kujibu maswali yote mawili, kati ya KYC na kati ya hii swala la migration. Lengo la kupewa KYC na core team na kufanyiwa migration kwenye akaunti yako ni kwamba sio umepewa KYC na migration kwamba ukisha kukamilisha KYC na Pi zako zinapo migrate kwamba wewe uende kuziangalia zile Pi, unafungua, ukitoka unarudi, unafungua, zipo zipo, hazijaibiwa hazijaibiwa, maneno yangu nimehifadhi vizuri, nimehifadhi vizuri. Hilo sio lengo. Lengo la kuhamishiwa Pi katika phase 1 kuingizwa kwenye wallet ambazo ukiangalia ni idadi ndogo ya Pi ambazo kwamba tumepewa ukikompea na idadi na Pi nyingi ambazo kwamba tumechimba. Lengo haswa ni kuweza kuhakikisha tunazitumia kwenye harakati zetu za maisha ya kila siku. Hilo ndo lengo, kwa sababu mfumo wa Pi, ukisoma Pi inakwambia kwamba ni sarafu ya matumizi. Kwa hiyo sasa wewe unapopewa mwaliko ukiambiwa congratulations, kwa hiyo kwamba tayari mfumo umekuteua na umeona una sifa ya kupewa KYC. Umeenda umekamilisha, Pi zako zimemigrate kwenda kwenye wallet. Sasa hapa pioneer wengi wao wanajua kwamba mimi zikisha kuhama za kwangu nitunze maneno yangu 24. Maanake hicho ndio pioneer wengi wamejifunza. Nitunze maneno yangu 24, halafu niwe naenda kuchungulia nikirudi. Naenda kuangalia nachungulia narudi. Hii ndio sababu moja kubwa sana inayofanya watu wengi sana wanakosa kupata KYC na watu wengi sana wanakosa kufanyiwa migration, kwa sababu Pi Core team wanapoleta migration wanakuwa wanaleta na kuangalia, wana track maeneo yote duniani na kuangalia movement zinaendaje za hizi harakati. Wewe umehamishiwa Pi, una complain kwamba kila siku migration migration migration, mimi sijapata KYC, sijapata. Leo umepewa, zimeshahama, zipo kwenye wallet. Kuna kitu gani unachokifanya kuhusiana na hizo Pi ulizopewa? Hapa sasa ndo shida ilipoanzia hapa. Shida ilianzia hapa. Kwa sasa pioneer wengi wanashindwa kujua Pi ambazo kwamba wameingiziwa kwenye wallet wanatakiwa wafanye nini. Mwisho wa siku sasa ndo tumetengeneza tatizo kubwa sana kwa ndugu zetu ambao tumewashirikisha kwenye project, kwamba sisi ndo tumesababisha kwamba wao wakwame kupata KYC, wao wakwame kupata migration, kwa sababu inaonekana kwenye eneo hilo hakuna haja ya kumpa mtu migration, hakuna haja ya kumpa mtu KYC. Unakuta toka watu wapewe KYC ni mwaka wa pili, kuna akaunti zimelala, hajawahipo mtu kufanya muamala, na sio kwamba hajui, ni kwa sababu tayari hana imani na project, anaona kwamba sio kweli hichi kitu, kwa sababu kama ana imani mtu angefanya. Umeshaona, napoteza, hana imani, na mwisho wa siku anabaki kuziangalia. Kwa sasa core team wanaona kwamba eneo hili halina haja ya watu kufanyiwa migration kwa spidi, wala hakuna haja ya watu kupewa KYC. Yanaangaliwa maeneo ambayo kuna movement mzuri zinafanyika za barter trade, watu wanaoziana mapapai, wanaoziana ndizi, wanaoziana sijui viberiti, wanaoziana nyanya, wanaoziana nini, makava ya simu. Kunaonekana kuna activities zinazofanyika za kila siku kule. Sasa ndo core team wanaelekeza nguvu kubwa kwa ajili ya kutoa KYC na kutoa migration. Ndo maana ukifuatilia Philippines, huko Indonesia, Malaysia, hukuti watu wakicomplain kwamba hawajafanyiwa migration na KYC. Watu wanajiunga hata siku 30 hazitimii, watu wanapata KYC kwa sababu tayari core team wanajua kwamba maeneo haya kuna haja ya watu kuweza kupatiwa hivi vitu, kwa sababu pioneer wengi waliopo kwenye maeneo haya tayari wamepata elimu ya kutosha kuhusiana na mradi nini unataka. Sasa kibaya zaidi ni kwamba watu wanapofanyiwa migration kwenye akaunti zao wanakuwa hawaoni movement kwenye eneo fulani. Kwa mfano kama labda Tanzania, hawaoni movement za kwamba mimi Pi nimeshahamishiwa. Yeye hajui manake kwamba kahamishiwa kwa sababu gani, anaona tu nisubiri open mainnet, mimi nakuja kubadilisha Pi nipate pesa ya kawaida, niwe tajiri, nibadilishe maisha, ninunue magari. Manake kwamba ndo amepata elimu hiyo kwamba nitanunua magari, nitakuwa tajiri, nitakuwa na magorofa, nitakuwa na hichi. Wanashindwa kuelewa kwamba wamepewa hizo Pi wazitumie kwa sababu ya kitu gani. Sasa mwisho wa siku mtu anaona hazina umuhimu, hazina faida, zipo tu, muda unaenda, kila siku makalenda, open mainnet litatoka lini? Mwisho wa siku sasa anatokezea laghai, anamwambia inbox, ehe, unachimba Pi? Ndio. Zimeshahama? Ndio. Sasa basi mimi nanunua, utaniuzia kiasi gani? Ah, sema wewe boss, unataka kiasi gani? Mimi nanunua Pi moja dola 0.5. Ah, hapana, ongeza dau boss bwana. Pi bwana ni ya ghali, basi nitakupa dola 1. Ah, ongeza dola 3. Maskini ya Mungu, pioneer aliyekuwa hana elimu au anajua kweli Pi hairuhusiwi kuuzwa wala kununuliwa, lakini hana imani na mradi, Anasubutu kutoa Pi yake na kuuza, wakati alisaini pale mkataba namba 6 kwamba hatouza. Ameelewa kwamba haitakiwi kuuzwa Pi wala kununuliwa, anasaini na anauza Pi zake, kwa sababu tayari anaona kwa upande ule wa kwenda kuuza Pi kwa wakati ule, yeye sasa ndo anaona kwamba ndo kuna thamani, lakini anashindwa kujua kwamba tupo katika wakati ambao si wa kunufaika na Pi saa hizi, ni wakati ambao tunapaswa kupambana kutokana na hali zetu za unyonge tulizo nazo, kuweza kuhakikisha tunaitumia hii Pi kwenye maisha yetu ya kila siku kupitia vitu vyetu hivyo hivyo vidogo vya kinyonge, tuweze kuuza na kuuziana. Mwenye mboga anamuuzia mwenzake pale, mwenye matunda fulani pale nyumbani anachuma anamuuzia mwenzake, njoo nyumbani kuna kitu hichi, njoo tuuziane. Kwenye magrupu stories zilikuwa zinatakiwa ziwe hivyo, nauza nini, nauza nini. Mwisho wa siku sasa tunaenda mbali zaidi na kuchukua mataarifa ya uongo ya kila siku, ma AI yanatengenezwa huko yanaletwa kwenye magrupu, sijui manake, sijui Stella, kuna mfumo sijui umeingizwa. Badala ya kufocus na vitu vya msingi vya kuweza kuhakikisha tunausaidiaje mradi, tunaenda kuchukua mambo ambayo kwamba yanawahusu Pi Core Team. Zile kazi za Pi Core Team sisi ndo tunazigeuza zimekuwa za kwetu sisi Pioneer, kwamba leo kumeingizwa kitu fulani, kumeingizwa nini, leo nini kumekuwa hichi, yani kitu fulani kimekuwa integrated na Pi, ndo tunakuja kuvileta kwenye magrupu. Wakati sisi kama Pioneer tulipaswa tu discuss kwamba mimi nyumbani kwangu nimepanda pale mchicha nauza, anayetaka niko eneo fulani aje, nauza, siuzi wote, nauza kidogo. Niko na kuku nafuga, kwa hiyo na anayetaka mayai aje, lakini siuzi yote, nitauza nusu kwa Pi, nusu kwa nini. Mimi niko na duka langu na la vyakula, kwa hiyo nitauza, lakini sio vitu vikubwa, vitu vidogo vidogo. Ukija kiwembe utapata, ukija sijui kibiriti utapata, nitauza. Vitu vikubwa nitauza kwa 90% kwa fiat, 10% utalipa kwa Pi. Yaani maanake tunashindwa kuwa wabunifu na kuweza kutengeneza mazingira ambayo tunaweza tukaisaidia project. Badala yake watu wanafocus na kuchukua taarifa. Nani kasema nini? Nani kafanya nini? Yule leo kasema nini? Trump kaja kasema hivi, sijui Elon Musk ataikubali Pi. Hiyo ndio mijadala ambayo kwamba inaendelea huku pioneer wengine wanaendeleza kuuliza maswali, mimi migration naipata. Kwa hiyo Pi Core team sio wajinga, wanatoa migration kwa sababu ya kwamba tuizitumie Pi kwenye harakati zetu za maisha ya kila siku. Na ukienda kwenye white paper inaeleza, white paper inakwambia kabisa Open Mainnet itakuja kipindi gani? Open Mainnet itatoka baada ya kuonekana mfumo wa ekolojia umekomaa. Leo Mtanzania hafanyi barter trade kama hujamwambia kwamba kama hujachanga 10,000 kwenye group na kutoa, kwa sababu ataitoa 10,000 si kwa sababu ya barter trade, si kwa sababu ya kuisaidia Pi, kwa sababu tayari nitakosa taarifa za muhimu kwenye group. Kwa hiyo anaona ni bora nitoe 10,000 yangu lakini niwepo hapa, kwa sababu yeye target yake anaangalia nini? Anaangalia open mainnet, kwamba mimi nikiwa nipo nje ya group nitakosa kujua kinachoendelea, nitakosa kuambiwa leo nani Kosasi kasema nini, nitakosa kujua leo Daniel kasema nini, nitakosa kujua manake huko duniani kunaendelea kitu gani, zile updates za muhimu. Lakini anashindwa kuelewa kwamba kuitwa pioneer manake ni nini. Wewe kuitwa pioneer ni nini? Pi imeletwa kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Sasa leo wewe kuitwa pioneer manake ni nini? Wewe ndo unatakiwa utengeneze njia ya kuweza kurahisisha huo mfumo wa matumizi ambao kwamba tunautegemea huko, na si kwa sababu ya kusema kwamba tutumie gharama kubwa na vitu vikubwa vyenye thamani kubwa kuweza kuviingiza kwenye matumizi. Hapana, hata wewe uza kwa 90%, basi ile 10 weka kwa Pi. Kwa hiyo mtu anajua mimi nikienda mjini kwenda kununua hichi kiatu, kiatu hichi bei yake constant ni 25,000, karibu maduka yote 26, 25. Wewe muuzie 24, muuzie 23, faida yako iweke kwenye Pi, umepoteza nini? Kwa hiyo sasa mtu mwenye hitaji ataona kweli hichi kiatu dukani kingeniharimu mimi 25,000, lakini mimi naenda kukinunua hichi kwa 22,000, nimepunguza kiasi gani hapa haramu? Wewe pia vile vile kama ni muuzaji hupati hasara, kwa sababu mara nyingi wafanyabiashara wanapoenda kununua bidhaa wengine wanakuwa wanataka 100% faida. Mwisho wa siku mtu anajikuta anachelewa hata kuuza mzigo, lakini unajikuta kwamba unatengeneza kafaida kadogo Kwenye ile biashara yako ambayo kwamba upo nayo ulio nayo, lakini pia vile vile na faida ndogo nyingine unaitengeneza kupitia kwenye Pi, lakini pia vile vile unasaidia kukomaza mfumo wa ekolojia. Na watu unapofanya wewe na mwenzako anapofanya na mwingine anapofanya, mwisho wa siku sasa watu wanaanza kukopi. Watu wanaanza kukopi. Kwa nini fulani anafanya? Kwa nini fulani anafanikiwa? Kwa nini biashara zake fulani anauza? Na ukiangalia masoko saizi yamekuwa ni magumu. Mtu unaweza ukawa na biashara unakuta unasota, biashara hazina wateja. Wateja ni nani? Ni pioneer. Unakusanya Pi, lakini pia vile vile unaanza kupata faida ndogo tayari, huku ukijitengenezea future yako baada ya open mainnet kutoka. Lakini magrupu yote Tanzania ya Pi Network discussion ni taarifa duniani kunaendelea nini, alafu tunauliza open mainnet itatoka lini? Wakati ukirudi white paper inajieleza, na kila siku viongozi wanatafsiri mfumo wa ekolojia, mfumo wa ekolojia. Sasa tujiulize swali, toka kulipositishwa mifumo ya watu kuweza kuchanga pesa, kwa sababu watu wengi nadhani wale waliokuwa wanazungumzia negativity kwamba viongozi wanakula pesa, wanakula pesa za pioneer, humo ndo wanamopiga pesa. Sasa saizi nadhani wanaona umuhimu wa zile barter trade zilizokuwa zinafanya kuhusiana na zile pesa walizokuwa pioneer wanachangishwa, kwa sababu saizi kumelala, hakuna mkoa ambao kwamba wanafanya harakati, kwa sababu tayari pioneer imani yao wao kwenye Pi hawawezi kufanya kitu mpaka wasukumwe. Kumsukuma ni vipi? Na kutoa kwenye group lazima ulipie 5,000, bila kulipia utakaa nje, inabidi atoe. Kwa hiyo saizi kumelala, haukuti mkoa ukifanya barter trade. Hata barter trade ikifanywa unakuta watu wanaenda 1,000 au watu 500, wanaochukua biashara watu 20. Wakati wote pale kila mtu anao uwezo wa kumiliki 2,000, anao uwezo wa kumiliki 1,000, kwa sababu tayari hajui umuhimu, hajui lengo la kuitwa yeye pioneer ni nini. Mwisho wa siku anaenda pale, watu wakifika vichache vilivyopo, anaenda kunyang'aniana pale, mtu yeye huyu anachukua na nini. Hapa sasa ndo tunapofeli, na hapa ndipo panaposababisha kuibua maswali mengi sana kwenye jamii kwamba kwa nini mimi sipati hichi, kwa nini sipati kile. Sasa wale wote pioneer waliokuwa wanauliza migration open mainnet itatoka lini, kwa nini mimi sipati, wanatakiwa watambue kwamba waliowatangulia ndo wanaosababishia mazingira magumu wao, haswa wale ambao kwamba wanaenda mbali zaidi na kusubutu kuuza na kununua wakati wameshaambiwa wanaouza na kununua wote hawana, manake hawana safari, hakuna mtu atafika popote, wale ndo wanavuruga. Kwa hiyo sasa hapa tu nadhani kwa hapa nilipofikia, nadhani watu watakuwa wameshapata jibu kwa nini migration na KYC hazitoki. Pi Core team waliahidi tangazo lililopita, ufafanuzi ulitolewa vizuri sana, wakasema kuanzia sasa speed ya migration itakuwa ni mara mbili ya ile ambayo kwamba awali tulitoka na idadi ya milioni 9, ilikuwa milioni 9 hivi kama sikosei. Kuna spidi gani ambayo kwamba mnaiona nyinyi imeongezeka kusema kwamba imekuwa ni mara mbili ya kile ambacho kwamba Pi Core team wamezungumza? Tuliambiwa kwa kipindi cha nyuma kwamba KYC zitaongezeka. Hivi kuna spidi gani ambayo kwamba inaonekana ya KYC ambayo kwamba inafanyika? Kwa Tanzania hatuwezi kuona kwa sababu hakuna movement, lakini wenzetu ambao kwamba wapo kwenye movement wanaona spidi zipo migration, na hizo migration tunazoziona sasa hizi zimetoka milioni 9 zinaelekea milioni 10, si za Tanzania, ni nchi nyingine ambazo kwamba kunaonekana kuna harakati zinafanyika. Na tujiulize swali, wale wenzetu wanaofanya zile harakati wao ni matajiri? Wana vitu sana? Hapana, ni kwa sababu ya umoja na mshikamano na kuamini kile wanachokifanya, ndio maana unakuta wanafanikiwa. Elimu zinatolewa kila siku, viongozi kila siku wanajitahidi kutoa elimu, wanafanya, lakini kuna pioneer wengine, huu ni mwaka wa tatu wanasoma kuhusu Pi mpaka leo na wanajiita viongozi wengine na wanamiliki magrupu. Wameshindwa maanake kwamba kuwa matured na mradi huu, yaani wameshindwa kumachua. Mtu namkuta ana miaka 3 yupo kwenye project anaongoza magrupu, lakini ukimuuliza kwenye grupu lako wewe kama kiongozi na unajua project ya Pi imeundwa kama ni utility token, ni kitu gani ambacho kwamba unahakikisha kwenye group lako huo mfumo wa utility unafanyika? Anachojua yeye ni kwenda kuchukua taarifa Twitter, nani kazungumza nini, uongo gani analeta. Wakati kila siku Pi Core team anatuambia tusikilize official announcement, zinazotoka pale kwenye dashboard. Haya mambo ya kelele za nje ni manake ni matamanio ya watu tu kutaka kuona kitu fulani kinafanyika, na sio kwamba watu elimu hawana, hawajui kinatakiwa kitu gani kifanyike. Ni kwa sababu hawana imani na mradi, wanasubiri open mainnet ifike, waje wabadilishe Pi kwa pesa za kawaida, watengeze majumba, wawe matajiri, tuwe na nini, mtatukoma, tutavimba mjini. Hivyo ndio vitu ambavyo kwamba watu utavimba kwa kipi ambacho kwamba umekiandaa. Kitu chochote cha mafanikio kinahitaji maandalizi. Ni maandalizi gani ambayo kwamba tumeyafanya? Ni hizi barter trade ambazo kwamba ni mpaka tusuguane, mtu atoe pesa zifanyike, ndio tuseme ni maandalizi? Sio kweli, tunajidanganya. Muda uliobaki ni mdogo sana ukilinganisha na Pi Core Team ambavyo wamesema kwamba tunategemea kutoa open mainnet katika robo ya kwanza ya mwaka huu, na tulishaambiwa mwisho wa mwaka, lakini kilichofelisha ni nini? Hakijulikani. Pioneer hawajui kwa sababu gani? Tayari kwamba wao wanaamini tu Pi ni kama sarafu ya jadi ya kawaida, itakuja tutabadilisha. Sio kweli, hicho kitu hakiwezekani. Pi Core Team wamewekeza pesa nyingi na watu wengine mashuhuri wakubwa duniani ambao kwamba kwa sasa hawajulikani wamewekeza pesa nyingi kwenye lile project. Ukikompea wewe unaweza unayekwenda kuuza pale kibiriti, pesa nyingi sana wamewekeza. Hata haya matangazo ambayo kwamba yanapita kwenye app zetu sisi, yani kwamba wanapata, sidhani kama yanaendana na pesa walioiweka. Pesa kubwa sana imewekeza. Sasa leo waje wakusikilize wewe ambaye kwamba hata support ya mradi hauna support yoyote ambayo kwamba unaifanya kama pioneer kuweza kuhakikisha mradi unafanikiwa. Hata siku moja hawatofanya hilo swala. Na ndio maana mpaka saa hizi tumetegemea toka tuanze hii January kungekuwa na ma-announcement mbalimbali tunayaona, lakini mpaka saa hizi kimya. Tunaenda mwezi wa pili. Kwa hiyo tukifika mwezi wa pili, siku zilizobaki ni chache, zitabaki kama siku kama sikosei 40 na kitu, 44, lakini hatuoni mishemishe kubwa zozote ambazo kwamba core team wanazifanya, kwa sababu kufanya mass KYC na migration core team wanaogopa, kwa sababu wanajua zikifanywa watu wataenda kwenye black market, watu wataendelea kuziangalia. Mimi na Pi zangu naziangalia. Leo ukianza kufanya tathmini kwa pioneer waliopo Tanzania, ukaanza kufanya tathmini kwa mmoja mmoja, naomba nione kwenye wallet yako umefanya muamala gani, utaona ya black market tu. Black market utaiona kama yote, nimeuza kanunua akauza. Waliokuwa wamefanya GCV ni wachache sana, na ndio hao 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 hao, yani ndio ambao kwamba wanafanya. Waliobaki wanasubiri open mainnet kwa sababu wameaminishwa kwamba open mainnet ikitoka wamekuwa matajiri. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimejibu maswali ya watu wengi ambayo yani wanakuwa wanauliza sana. Hivyo vitu havitokei kwa sababu hakuonekani movement yoyote inayofanyika kwa upande wa kwetu sisi kwenye blockchain yetu ya Pi. Hata kama vinafanyika, labda watu wanafanya vyumbani kwao, lakini sidhani. Na Pi Core Team kila siku anatuhimiza, tembeleeni maduka, chukueni picha. Kwa sababu gani? Kunapofanywa hivyo vitu vikitumwa kwenye mitandao ya kijamii ndo kunatengenezwa awareness, watu wanajua kwamba hii project sasa hivi imefikia hatua hii. Kama kunafanyika hizo barter trade, pengine zinafanyika kwenye majumba, na Pi Core Team wanatufahamisha kila siku nini tufanye. Kwa hiyo wito wangu kwa Pioneer, nisizungumze sana nikawachosha. Wito wangu kwa Pioneer, muda uliobaki ni mdogo sana ukilinganisha na tulikotoka na tunakoelekea. Pi Core Team siku zote wanazungumza hizi kauli, tunategemea muda fulani open mainnet itatoka. Tuliambiwa mwisho wa mwaka wa 2024. Mmeona nini kimetokea? Sasa msije mka complain mwezi wa tatu tarehe 14 itakapopita tena open mainnet isipotokea. Na hichi kitu nishazungumza sana siku za nyuma. Kuna watu ukiwaambia hichi kitu wanakuwa wakali kweli kweli, mtu anadiriki mpaka anatamani ya kutukane. Lakini ninarejea tena, Pioneer wasije waka complain itakapofika March 14 open mainnet isipoonekana, tusije tukawalaumu Pi Core Team kwamba wanatudanganya. Tutakuwa tunajidanganya sisi wenyewe Pioneer, kwa sababu tunaitaka open mainnet lakini tukiwa bado hatujawa tayari na open mainnet. Maanake ni sana kusema unaitaka safari lakini wewe mwenyewe hujajitayarisha, hujakunja, hujaosha begi, hujafua, hujaandaa pasipoti, yani unaitaka safari. Sasa sijui Utaondoka kwa njia ipi au kwa aina gani? Kwamba wewe unaitaka safari, hata maandalizi huna ulioandaa ya kuhusu hiyo safari. Kwa hiyo tusije tuka complain. Pi Core team narejea tena, huu mradi unaweza ukafika hata 2030. Pi Core team hawawezi kuriski, na watakaouza wauze, kwa sababu kuna wengine wanasema isipotoka open mainnet mwezi wa tatu mimi nauza. Watakaouza watauza, lakini kitakachowakuta watajua wao wenyewe. Ila tunachotakiwa kufanya ni kwamba tubadilike Pioneer, tuelewe kwamba mradi huu unataka kitu gani. Tusikae kwa kusema wachache watafanya ili sisi tuje tuwe manake kwamba ni watu tulio win kupitia migongo ya watu. Hicho kitu hakitatokea. Watafanya wachache, lakini muda utakuwa ni mrefu sana. Huu ukiwa ni mwaka wa tatu tunafanya barter trade, na kipimo kilikuwa ni mwaka mmoja tu sisi kuonekana kwamba kama tupo tayari tupewe hiyo omu. Tungekuwa tu zamani sana tuna enjoy saa hizi, tumesahau haya mambo. Kwa hiyo tubadilike. Pioneer ambao kwamba wana maduka kuanzia leo, kama wana nia na kusaidia mradi huu, waanze kuweka vibango kwenye maduka yao, Pay with Pi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, waanze kuuza vitu vyao kwa Pi kwa asilimia hata kama ni 10 kwa Pi. Una duka lako, weka Pay with Pi, piga picha, tuma kwenye magrupu, mimi niko sehemu fulani, weka kwenye Map of Pi, nenda kasajili kwenye Map of Pi, kasajili pale vizuri, video zimetengenezwa vizuri, zinaeleza vizuri namna kujisajili kwenye Map of Pi. Hakuna hata kitu kimoja kinachohusiana na Pi ambacho viongozi hawajakielekeza. Yote yanafanywa kwa sababu ya kuwasaidia Pioneer. Kwa hiyo mtu aliyekuwa hajui namna ya kujisajili kwenye Map of Pi, video zipo. Hajui KYC ipo, hajui nini kipo, kimeshaandaliwa. Hakuna mtu atakuja kuuliza swali kitu fulani hakipo. Uongo. Vyote vipo, vimeandaliwa. Ni wao wenyewe Pioneer kwenda kujifunza au kuacha. Kwa hiyo watu waanze na huo mkakati. Kama una biashara yako kuanzia leo, weka dukani, uza kwa 10% kwa Pi, chukua faida kidogo kupitia fiat. Kama labda pengine kitu ulikinunua kwa 20,000, wewe kiuze 22,000 kwa cash, utapata faida 2,000. Lakini pia vile vile ongeza na nyingine, utauza 25,000, ile tatu utapata malipo kwa Pi. Umejitangaza, umejitengenezea uaminifu, umetengeneza mazingira ya wateja, kwa sababu open mainnet ikitoka kila mtu anataka kutumia. Sasa ni nani ambaye kwamba atamuuzia mwenzake open mainnet imetoka? Ni wewe ambaye tayari ulijitangaza mapema. Kwa hiyo watu watajua fulani alikuwa anatuuzia wakati open mainnet haijatoka. Saizi inabidi kwamba tuende kwa yule ndo tunamtrust. Unaanza kujitengenezea mazingira, na pioneer wengi sana wanazo hizo biashara. Kwa hiyo tuamke. Pioneer ambao kwamba hawana biashara, ambao kwamba ni wa kawaida hapa mjini, kila mtu ana kitu ambacho kwamba anakifanya. Kila mtu hapa mjini kuna vitu anavyovifanya vinavyomfanya yeye mwenyewe aweze kusurvive kwenye maisha yake ya kila siku. Tumia rasilimali ulio nayo, Mungu aliyokujalia, kipaji ulicho nacho, jaribu kukitumia ili uweze kuwasaidia watu. Wewe kama ni fundi unajenga, njoo kwenye magrupu, toa tangazo, mi jamani ni fundi milango, ni fundi hivi, natengeneza, bei zangu za kawaida kutengeneza kitu fulani ni 30,000, lakini nitachukua 20,000, 10,000, mtu atalipa kwa Pi. Watu wana shida na matatizo mengi kwenye magrupu, nani pioneer? Watu watakuja, watafata hiyo huduma, wewe utajikuta unajitangaza, utajikuta vile vile unapata watu ambao kwamba watakuja kwenye hiyo huduma, pengine unaweza kukaa wiki mzima hauna hata mteja, utajikuta unakusanya Pi, lakini pia vile vile unapata na faida kiupande mwingine, huku mabango ya Pay with Pi yakiwa yameenea nchini kote, kila sehemu. Wale ambao kwamba wana vitu hivyo vidogo vidogo, waliokuwa hawana kabisa, hawana kabisa. Leo umefanya kashughuli, umepata kitu, umepata 5,000, 10,000, kanunue kitu sokoni, watafute pioneer ambao kama ni majirani zako wa karibu, waite, jamani, mimi nina kitu fulani nauza, wauzie, chukueni picha, wekeni Pay with Pi, zitumwe picha huko duniani na sehemu nyingine mbalimbali, ili tuonekane Tanzania tupo active na tunaendelea na harakati. Msisubiri mpaka viongozi, manake leo kuna barter trade wapi, leo kuna barter trade, tutachelewa, tutachelewa, tutachelewa. Na ukiangalia sasa, ukirudi nyuma huku tuna shida Katika maisha yetu ya kawaida tunayoishi tuna shida kila mtu. Yani leo tukisema tutoe fursa ya kwamba kila mtu aelezee shida zake, tutakimbiana humu kwenye magrupu, tutakimbiana. Kila mtu ana shida. Sasa huo uhuru wa kifedha tutaupataje? Tutaupataje uhuru wa kifedha kama sisi wenyewe hatupo tayari? Kwa hiyo fikia hatua sasa, usisubiri kusukumwa, tubadilike. Na unyonge wetu, mtu na 1000, toa hiyo 1000 ulio nayo, tafuta mboga, mtafute mwenzako, nenda kamuuzie, ni pioneer mwenzako, atainunua kwa Pi. Umeshawezesha project, mumechukua picha, mumefanya. Leo akifanya Mwanza, kesho Dodoma, kesho wapi, wakifanya. Mwisho wa siku tunaonekana miamala inafanyika kila kitu. Hizi siku chache zilizobaki tusifanye tena uzembe kwa kuwategemea Indonesia, Malaysia, wapi, tukasema si Tanzania tumefanya. Sio kweli, tutakuwa tunajidanganya. Kwa hayo machache nisikuchosheni sana, video sorry, voice ni ndefu sana, ni ndefu sana, lakini kwa atakayebahatika kuisikiliza mwanzo hadi mwisho atajua, kwanza atajua maanake atapata majibu ya maswali yaliyokuwa anajiuliza mara kwa mara, lakini pia vile vile atajua mimi kama pioneer, kuitwa pioneer si kuhamishiwa Pi kwenye wallet nikawa naziangalia kwa macho, nikatunza passphrase zangu kama ninavyoambiwa niandike kwenye diary. Zile umepewa uhakikishe kuna movement unafanya. Sasa jiulize kwenye eneo lako unafanya kitu gani? Nini unakifanya? Muda uliobaki ni mchache. Kwa tuhakikishe viongozi ambao kwamba mnasimamia magurupu ya Pi Network Tanzania mnaamka na kuweza kuhakikisha magrupu hayana story nyingine za udaku isipokuwa barter trade. Ndio vitu ambavyo kwamba vinatakiwa saa hizi tuvizungumzie. Kuna mabalozi wamechaguliwa nchi nzima, kila mkoa kuna balozi. Kimya. Kwa hiyo ifikie hatua kila mtu awajibike kama tunaitaka hiyo open mainnet itoke kwa mafanikio. Vinginevyo nipo hapa, nimetulia. Ikiwa hii ni mara ya pili nazungumza tena kama hivi, nipo hapa. Tusubiri Machi 14 tuone nini kita happen. Nipo hapa. Nilishawahi kuambia watu nyuma, tusipokuwa serious, hiyo Disemba tunayoambiwa kwamba tunategemea OM mwezi wa 6 ilikuwa mwaka uliopita, tutaisikia tu. Nikaenda tena nikaja nikasema tena hiyo Disemba tutaisikia. Sasa narejea tena, na sisemi kwa sababu ya kuwakatisha watu tamaa, nazungumza ukweli. Tusipoamua kubadilika, tusije tukajilaumu chochote kitakacho happen mwezi wa 3. Tukubaliane nacho. Kama ni kuufelisha mradi, sisi ndio tutakuwa tumeufelisha. Kama ni kuunyanyua mradi, sisi ndio tutakuwa tumeunyanyua. Paiko timu kusema kwamba tunaitoa lini, wala isiwashughulishe kwamba mara hii ndio wametoa confirmation, maanake ni robo ya kwanza ndio inatoka. Walishatuambia kwamba tunategemea kutoa open mainnet mwisho wa mwaka huu. Tulishaambiwa kwamba wakitimiza idadi ngapi, idadi gani tunatoa. Lengo ni nini? Tunarudi pale pale kwenye white paper. Open mainnet itatoka endapo ikionekana mfumo wa ekolojia umekomaa. Sasa wewe jiulize swali, umekomaa kivipi? Toka tumalize barter trade za kuanza kulazimishana na kuchangishana pesa na kuwatukana viongozi kwenye magrupu, kuonekana kwamba viongozi wanakula pesa za watu, kuna kitu gani tunakifanya kama pioneer wa Tanzania? Tujiulize hilo swali. Tukiwa na jibu tukutane Machi 14. Nikutakieni usiku mwema.